Bila Chama.
Najibu sasa, alete mic. Hatujawahi kufungwa.
Narudia tena.
Tulia basi, ngoja basi, tulia basi. Tulia, wewe umeuliza.
Utandunda.
Atakupiga, atakupiga, atakupiga.
Wewe umeuliza. Wewe tulia. Wewe kama mwalimu hapo umefika. Wewe mdogo wangu huwezi kuzunguka. Miaka 30 iliyopita Simba hajafungwa 5. Simba tumefungwa 5, tunakubali kiungo wetu Chama. Kweli sio kweli?
Amemaliza.
Sikia.
Yanga wasikia basi.
Sikia, umesikia? Eh bwana, umesikia?
Huyu anasema Simba hajapigwa 5. Nataka nimuulize.
No.
Simba hajapigwa 5 na Yanga mwaka 68.
Ah. No. Oh. Wewe umeelewa?
Bao 5 hajapigwa Simba. Tafsiri subiri kwanza. Tafsiri yake ni nini? Kabla hata Chama Simba ashapigwa bao 5. Huyu anataka tuambie tangu Chama amekuja, tuambie mchezaji gani ndani ya Simba ambaye amemzidi profile Chama, ambao unasema Chama ndani ya miaka 4 yeye ndiye amebeba Simba mabegani kwake. Hii inaonekana Chama hana thamani, amtaje mchezaji hata mmoja ndani ya si unanielewa? Azungumze mwaka jana Simba ashinda goli 6, Chama hajachangia goli 4. Azungumze mwaka jana pia Olaya goli 7, Chama hajachangia goli 4. Azungumze mwaka jana Chama hajachangia mchango wa goli 13. Tafsiri ya haraka haraka Simba walichokifanya, unamtoa Clatous Chama unaenda kumleta yule Charles Ahoua ambaye aingia talo robo. Nilikwambia msimu mwaka jana, sibi basi, msimu mwaka jana kwa Chama ambako na Chama ya Simba anachukua ngao ya jamii.
Mwandishi.
Chama ameondoka, Simba ameshinda kuchukua ngao ya jamii. Kwa nini usiseme Chama ni bora? Sio, unaelewa tafsiri yangu? Hiyo ndio hoja ya msingi. Leo kipindi hichi tajiona Simo kipindi cha Mo Simba ameshinda kuchukua ngao ya jamii. Tafsiri yake ni nini? Kipindi cha Mangungu Simba amechukua ngao ya jamii. Tafsiri uongozi wa Mo ni mbovu kuliko wa Mangungu. Uongo kweli? Nimekuuliza, tunazungumza ni uongozi brother. Hapa ni uongozi, sio tajiri. Kwa ni tajiri na wewe. Wewe tajiri ndio kokota serikali kama wewe.
Unajua, ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie.
Utandunda kiongozi.
Unajua, ngoja nikwambie.
Utandunda.
Huyu ni mwalimu asili. Sio labda mwalimu jina hili kapewa labda la Magumashi, ni mwalimu asili. Na waandishi nendeni mkawaambie wazazi watoto wao wanaferi, huyu ndo nani? Ndio mwalimu. Lazima watoto waferi kama huyu ndo nani? Mwalimu. Yeye amekuja amezungumza Chama na profile nzuri Simba. Mimi sijambishia, lakini nimemwambia akili mbele ya waandishi wa habari. Kama ana profile nzuri Simba, Chama ameingia kwenye rekodi wakati Simba anafungwa 5, Chama ndio kiungo akatae.
Chama ilikuwa ni kiungo, Mo tajiri ndio kwa mfadhili. Mangungu akiwa mwenyekiti. Tafsiri yake ni nini? Hapa kwa tunazungumza ubora wa Chama. Madrid hajapewa bao 7. Arsenal hajapewa bao 7. Man City hajapewa bao 7. Kufunga kwa timu haimaanishi huyo mchezaji ni mbovu. Mbovu ulikopo ni timu, sio mchezaji. Si ndio? Au hujaona hapa, hujaona Marumo? Marumo wanashuka daraja, lakini wachezaji wake wawili wanasajiliwa kwenye timu kubwa. Tunazungumza mchezaji mmoja. Huyo mchezaji ana thamani gani? In general Simba ikopo ni mbovu msimu uliopita, na msimu huu Simba ni mbovu zaidi kuliko msimu uliopita. Nimesema msimu uliopita Simba chukua ngao ya jamii. Msimu huu Simba amevurua ngao ya jamii. Utaniambiaje hii ni bora kuliko msimu uliopita? Performance ndio hapo tunazungumza mchezaji mmoja mmoja. Chama alikuwa ni bora. Hawezi ukaondoa ubora wa Chama eti kwa sababu Simba alipigwa bao 5. Wewe utakuwa ni mwendawazimu. Mwendawazimu pekee duniani ndio watasema Manchester United waliofungwa bao 7 na Man City eti kwa sababu Bruno Fernandes ni mbovu, kwa sababu Manchester amefungwa. Hapana, tunazungumza mchezaji mmoja mmoja, hana mchango gani? Hawa wamemuona Kibu Denis ni bora, mwenye mechi 18 mwenye goli 1. Sisi watu wa mpira tunakwambia huyu Kibu Denis mwenye goli 1 na huyu Chama mwenye mchango 13, kwa akili za kawaida ni nani bora? Nimetoa mfano leo kiongozi Simo Dewji na mkurugenzi, si ndio, wa bodi ya wakurugenzi ameshindwa kuchukua ngao ya jamii mbele ya Yanga, kafungwa mwaka jana, ambao kwa mpiga makelele akina Kisugu Mangungu amechukua ngao ya jamii. Tufanye reference kati ya Mangungu pamoja na Mo Dewji, nani bora?
Na vipi msimu huu akichukua ubingwa wa ligi?
Tunazungumza kitu kimoja hapa, tunaanza mwanzo wa msimu.
Ndio msimu unaanza.
Mwanzo wa msimu tuna mwaka jana kikombe ambacho kichukua ni ngao ya jamii ndani ya nchi hii, si ndio?
Ngoja basi.
Subiri basi Kisugu, utaongea.
Ngoja basi, ngoja basi, ngoja, ngoja, ngoja shehe.
Kaniuliza. Umeniuliza. Blaza, mpira ni science. Juma, mpira ni science, usidanganye. Nakupa mfano mzuri kwa sababu unafuatilia mpira. Okay, unafuatilia mpira na wewe.
Mwalimu.
Subiri kwa utaongea mdogo wangu.
Subiri basi kwanza, subiri tu kwa taratibu kwanza.
Utaongea. Huyu ameuliza swali, umeniuliza swali. Juma, umeniuliza swali. Umeniambia msimu huu atakuwaje, atakuwaje nini? Kama akichukua ubingwa atakuwaje?
Vipi akichukua ubingwa wa ligi, ubingwa wa shirikisho, ubingwa wa FA?
Vipi akiwa umeuliza swali zuri, relax, umeuliza swali zuri sana. Hasbag unajua Ujerumani? Wamesajili wachezaji wangapi?
Wewe unafuatilia mpira watatu mpaka sasa hivi. Baada ya kucheza na Yanga, huyu asiondoke. Baada ya kucheza na Yanga Sports Club, Hasberg ya Ujerumani wamesajili wachezaji watatu. Sio kama unajua mpira wewe. Leo umeona wewe, leo Kaizer Chiefs. Nabi anahangaika duniani. Afrika Kusini umwambia hawezi kuuzia wachezaji baada ya kupigwa bao 4 na nani? Na Yanga Sports Club. Leo hii umeona Simba baada ya kufungwa na Yanga. Mo Dewji ndo anaambia dunia, mimi timu yangu haina forward, haina kiungo. Uongo kweli? Simba ndio kusajili wachezaji, uongo kweli? No, no, no. Nazungumza baada ya kufungwa, sio baada ya kocha. Amezungumza mwenyewe baada ya kufungwa. Amesema hatuna steka, hatuna kiungo baada ya kufungwa na Yanga. Na hii leo nakwambia hawa Azam walivyofungwa wataenda sokoni. Tafsiri yake ni nini? Jambo la kwanza, Juma ameuliza akiwa bingwa. Blaza, bingwa hawezi kuwa timu ile. Coast tu bingwa hawezi kuwa timu ile blaza. Simba wameokota wachezaji barani Afrika, wachezaji wadogo, wazee, wachezaji ambao havina uzoefu, aidha kabingwa, aidha katika ligi ya kwao. Unaelewa? Vile vichezaji vyote havija kupata medali, maskini ya Mungu. Huyu ligi nafasi ya 6.